J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Lakini jambo ambalo lina baraka kutoka kwa viongozi, sababu huwezi kwenda kuzungumza na wanachama na mashabiki pasina kupata ridhaa ya watu ambao wanahusika na hawa watu, kwa maana ya mwenyekiti wa Simba Sports Murtaza Mangungu pamoja na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ndugu Salim Abdallah Try Again. Msabaha ameulizia CV za makocha na vitu kama hivyo. Sijui umechelewa ama unataka nizame deep kiundani nichimbe yani. Na tukisema tuanze kutaja CV za makocha ambao wametuma maombi, watanuniwa na waajiri wao, kwa sababu waajiri umetuma maombi Simba Sports. Sasa yanabaki kuwa ni mambo ya ndani. Tukishampata mwalimu tukaridhika naye, basi tutamweka hadharani. Na huu mkutano ilikuwa tuwe na CEO, lakini ninapozungumza na wewe sasa anaendelea na mchakato wa kuangalia nani tumkabidhi Simba Sports Club. Kwa hiyo tupeni muda na hapa ningependa kuwaomba ndugu zangu waandishi, tupeni muda, tuwape muda viongozi wafanye kazi hii ya kutafuta mwalimu. Najua shauku ni kubwa, kuanzia kwa waandishi wa habari kuja mpaka kwa mashabiki. Kila shabiki anataka kujua nani anakuja Simba Sports, na maswali yamekuwa mengi na kila swali linakuja mna CV ngapi? Sasa tuwapeni muda viongozi wetu wafanye kazi. Nachoweza kuhakikishia tu ni kwamba wanafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba hili jambo linakamilika mapema. Hata sisi hatupendi kuona hatuna kocha, yaani tunamtaka kocha aje mapema, tumkabidhi timu mapema, aanze kazi mapema, twende tuendelee na mapambano muda ukiwa bado haujakucha. Kwa hiyo tupeni muda, msiwe na wasiwasi, kuanzia kwenu waandishi wa habari pamoja na mashabiki wa Simba. Leo niliona comment moja baada ya kutangaza kuna mkutano wa waandishi, mtu mmoja akasema yaani kama sio kocha basi msifanye huo mkutano. Kwa hiyo tuwapeni muda viongozi wapambane kutafuta kocha. Hakuna kiongozi wa Simba ambaye anapata usingizi mzuri timu ikiwa haina kocha, na wenyewe wana haha kuhakikisha kwamba tunapata kocha, na ratiba iko very tough. Tuna ASEC, na ASEC sio kuwachukulia poa ndugu zangu, tushamnywa tatu hapa, lakini haitokuwa the same. Mambo mengi yamebadilika. Hapo naizungumzia ASEC ambayo ilishiriki kombe la shirikisho. This time around wameongeza ubora wao, wanashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo unaweza kuona ni mechi ngumu kiasi gani. Kwa hiyo lazima na sisi tunahangaika iwezekanavyo ili tupate mwalimu. Tena sio mwalimu wa kujaza nafasi iliyo wazi, mwalimu kweli kweli kuja kuifundisha Simba Sports Club. Kwa hiyo tupeni muda, msijali. Isike anaulizia kuhusiana na mabango na nini na vitu kama hivyo. Anaulizia masuala ya kisheria na vitu kama hivyo. Tumeyaona mabango na tumeona maoni kutoka kwa watu mbalimbali kizungumzia mtazamo wao wa kisheria. Mimi niseme tu Simba Sports inayo department ya sheria. Hili wameliona na wenyewe wanalitazama kwa jicho lao, waone kama kuna hoja, kama hakuna hoja tuwaache waendelee na wanachokifanya. Lakini narudia pale pale ya kwamba hiki chote ambacho kinaendelea tumesababisha sisi wenyewe Simba Sports Club, na sisi wenyewe ndio ambao tuna uwezo wa kubadilisha hii kadhia. Kwa hiyo kila mwana Simba lazima atambue hilo, na hasa hasa wachezaji wa Simba watambue kwamba watakapoona bango limebandikwa aone kwamba mimi ndo nimesababisha lile bango kubandikwa. Kwa hiyo wakati ujao afanye linalowezekana, hiyo kadhia isijitokeze tena. Wanasema mwiba unatokea ulipoingilia.
Kwa hiyo ni sisi wenyewe Simba Sports Club tuna hiyo mandate ya kutoa mwiba ambao umeingia kwenye mguu wetu, na Mwenyezi Mungu anasema hatombadilisha mtu mpaka huyo mtu ajibadilishe yeye mwenyewe. Kwa hiyo sisi Simba Sports Club ndio ambao tuna uwezo wa kuzuia kwa vitendo hizi kejeli zote ambazo zinaendelea. Macha anauliza, je, mwenyekiti Murtaza Mangungu na yeye ataenda na nini na vitu kama hivyo. Hii ni ziara ya kihamasa, tunakwenda kufanya hamasa, yani tawi kwa tawi kwa ajili ya kwenda kufanya hamasa, na tunafanya hivi kwa sababu ya hali iliyokuwepo ya kuwashawishi watu waje uwanjani zaidi. Kwa hiyo kipo kitengo cha hamasa ndani ya Simba Sports Club na kiongoza mwenyewe Profesa Ahmed Ali. Kwa hiyo mimi na timu yangu tutapita kwenye matawi kwenda kuzungumza, na hatuende kuzungumza masuala ya uchaguzi kwenye hiyo ziara tawi kwa tawi. Tunakwenda kuambia, najua wewe umekasirika, hiyo ni uso kwa uso, najua wewe umekasirika, lakini nunua tiketi twende uwanjani. Uso umeumbwa na haya, anakwambia kweli semaji, nitakuja, yalopita si ndwele. Na jana nilikuwa nao pale watu wa soko la samaki Msasani, nikawaambia mmemind mlikuwa uwanjani? Ndio tulimind kweli kweli. Basi acheni kumind, tiketi tunaanza kuuza kesho, kwa maana ya leo nunueni tiketi twende uwanjani. Na wakatabasamu, wakafurahi, wakasema semaji, anza kuuza tiketi tuje uwanjani. Kwa hiyo hii ni ziara ya kihamasa ya tawi kwa tawi, yaani nakwenda kuzungumza na mtu mwenyewe, wewe bwana nunua tiketi twende uwanjani. Nadhani umeelewa hapo eh? Simba haichezi vizuri, pira kokoto. Ni kweli tulikuwa hatuchezi mpira wetu Simba Sports Club, na tukasema anyway, wacha tusonge mbele tutafute matokeo, lakini tunakwenda kubadilisha benchi la ufundi. Ameondoka mwalimu mkuu, msaidizi wake pamoja na fitness. Kwa hiyo tunategemea Simba itakayokuja kuwa na mabadiliko ya kiuchezaji. Kwa
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana at Sullivan Provost Schools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.